Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Perseko Kone amewaagiza viongozi na wazazi wa mkoani humo kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanaanza shule bila kuwepo kwa vikwazo vya aina yoyote ile. Akifungua kikao cha kamati ya ushauri mkoa wa Singida, amesema mkoa umefanikiwa kuwa na idadi ya kutosha ya vyumba vya madarasa kuwezesha wanafunzi wote zaidi ya 13,000 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Tujiunge na Leonard Manga kutoka Singida.
Mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa michache ambayo mpaka sasa ina vyumba vya ziada vya madarasa na hivyo kuwezesha wanafunzi wote waliochaguliwa kupata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Hali hii inampa nguvu mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Perseko Kone kutoa maagizo kwa wazazi na watendaji wa serikali.
Ninawaagiza viongozi wote wa serikali kuhakikisha vijana hao wanajiunga na kidato cha kwanza mwaka 2016 pasipo sababu yoyote ile. Aidha, sitegemei kama kuna mzazi atakayeshindwa kumpeleka kijana wake aliyochaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari kwa kisingizio cha kukosa ada, kwani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshatangaza kuwa kuanzia mwakani elimu ya shule ya msingi na sekondari itakuwa bure.
Maagizo yakatolewa, lakini bado kuna changamoto, nayo si nyingine bali ni upungufu wa walimu, jambo ambalo limelalamikiwa na wajumbe wa kikao hicho.
Inafika kipindi cha mazao sasa kukomaa, ndege wanapokula, wazazi wanaombea ruhusa au kuwanyimisha watoto kuenda shule ili wakaamie ndege. Na nyingine ni katika shughuli za ufugaji, wazazi wanapumzishwa na watoto kuchunga wakati watoto wanatakiwa waende shule. Kwa hiyo elimu hiyo inatakiwa pia vijijini ilenge na wazazi.
Na mbaya zaidi, wanapokopesha wanaacha kadi zao za benki kwa wale, na wanatozwa riba kubwa, 50%. Atamuduje kufundisha kama anadaiwa, anakuwa na mzigo mkubwa ambaye anashindwa hata. Ndio maana unaweza kukuta mjini hayupo, kijijini hayupo, mwalimu anayumba, anashindwa. Tuna walimu wengi, wengine mpaka inafika mahali mwenyekiti wanapoteza maisha.
Lakini tuliomba pia tuwarudishe kwa mkataba walimu ambayo tunaona bado wana nguvu, wana uwezo wa kufundisha, wafundishe kwa mkataba, naye tulikubaliwa.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.